Likionekana kuwa ni jiji lenye shughuli nyingi, watu wengi na pilikapilika za hapa na pale, Dar es Salaam tunaweza kukiita ni kitovu cha biashara nchini. Wakitumia usafiri kama nyenzo kuu, watu wa jiji hilo ili kuweza kufika kwenye shughuli na pilikapilika zao, safari inaingia dosari. Kufuatia gonjwa hatarishi lenye kuambukizwa na virusi hatari vya korona, serikali ilitoa tamko juu ya udhibiti wa usafiri ukilenga kuzuia msongamano wa watu ndani ya magari ya abiria maarufu kama daladala, ikiwa ni njia mojawapo ya kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Na kuonesha kuwa Watanzania wamelipokea hilo, wameweza kufanya hivyo, na sasa hakuna abiria anayesimama ndani ya daladala na badala yake watu wote hukaa kwenye siti kwa utaratibu unaojulikana kama level city. Lakini kamwe asili haiachi asili, kwani utaratibu huo kwa namna moja au nyingine unaonekana kuwa kero kwa abiria, na wamekuwa wakilalamika hali ya usafiri ilivyo kwa sasa na kudai kuwa wanapata taabu sana, na kudai ni vyema serikali waliangalia hili na ikiwezekana itafutwe njia mbadala ili kulikabili janga la usafiri kwa sasa. Na katika kulithibitisha hilo, baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam vituo vya madaladala vimeonekana kukusanya watu wengi sana. Mwananchi Digital ilipata wasaa wa kuongea na baadhi ya abiria wa maeneo hayo na wengi kuonekana kutofurahishwa.
Kwa upande wangu mimi ile usafiri naona mbaya tu, kwa maana abiria wengi wanateseka, wengine wanakaa mbali, magari kama unavyoona ni machache. Lakini hapa serikali kidogo ingefanya mchakato mwingine.
Hali ya usafiri sasa hapo kwa kweli imekuwa ni ngumu, ndio maana nikashauri hivyo kwa upande wa serikali ingeruhusu tu hayo magari binafsi ambayo hata kama wanaweza wakawapa vibali vifupi hata vya miezi 2, sio mbaya, wakasaidia kupunguza huu msongamano wa watu ambao wanakwama kupata usafiri.
Serikali inadhibiti huu ugonjwa ili usije ukaenea mara tukapata athari kubwa katika nchi yetu. Lakini kwamba hali ya usafiri ni mgumu kama unavyoona abiria stendi wamekaa, sijui umeelewa.
Hali ya usafiri kwa kweli imekuwa changamoto, inatutesa kwa sisi wamama ndo kabisa, inatuzidi kututesa, inazidi kutuumiza. Tunachelewa kufika majumbani, unafika saa 4, watoto tunakuta tu wamekaa peke yao. Bora hata ingekuwa tumegewa go ahead ya kusema hata watu 10 at least kidogo.
Lakini pia wapo wale walioona inafaa kwa utaratibu huu kuendelea kutumika hata pindi ambapo gonjwa hili litatoweka nchini.
Huo kidogo kwa naona kama utaratibu mzuri. Nadhani utaratibu huu kama ungeendelea vile, hata kama nanilia mamlaka zikiweka vizuri hali hii, hata kama ukiwa so kwa ajili ya corona ile, yani hali ya kawaida, hata kama kwenye maisha ya kawaida pia itajali afya za watu pamoja na ustawi pia.
Hali ya usafiri kama unavyoiona mwenyewe, kutokana na gonjwa hili ambalo linasumbua dunia nzima. Kwa hiyo watu wanaepuka na matatizo hayo yaliokuwepo sasa hivi, wanachukua tahadhari kubwa. Kama hivyo unavyoona, hatuwezi kupanda gari ambalo lilojaa abiria. Kwa hiyo lazima tunapata kupanda gari ambayo yenye kuwa na unafuu. Hili swala nimelipokea kwa masikitiko makubwa, kwani swala la janga la dunia nzima hili. Kwa hiyo dunia nzima inasikitika kutokana na janga hili.
Je, ni vipi kwa upande wa madereva na makondakta? Wao wana yapi ya kusema?
Mimi naitwa Shabani, ni dereva daladala kutoka Tandika Temeke gerezani. Ili swala la level city kiukweli, yani tumelichukulia kama ni swala ambalo ni la kawaida tu, japokuwa sisi wafanyakazi wa magari tunateseka, tunapata tabu sana kwa sababu ya tushazoea kwamba sisi tunajaza abiria wa kutosha, kwa sababu wale wanaojaa sisi ndio faida yetu. Lakini kwa hivi sasa tunapambana na hali yetu kutokana na ile gonjwa, tunapambana na hali yetu tulionayo. Kuhusu swala la abiria bwana anapata tabu sana kiukweli, kwa sababu mtu anaweza akatumia shilingi 1500 mpaka shilingi 2000 kwa sababu kutoka Temeke tu mpaka gerezani.
Usafiri uko vizuri kabisa, ni sasa hivi hali iko safi. Hali ya corona kikweli sio nzuri, inatishia.
Serikali imezidi kutoa rai kwa wananchi ya kuwa waendelee kufanya kazi, lakini huku wakiwa makini kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa hatarishi wa korona ili kuzuia maambukizi mapya ya virusi hivyo.
Nimemwandikia waziri wangu barua ya kumuomba aone uwezekano wa kuyaruhusu yale magari ya mwendokasi 200 yaingie kwenye laini ya mwendokasi kutoka Kimara, ili wananchi wa Kimara wasirundikane na kubanana, waingie mjini wachape kazi huku wakilinda afya zao.
Hali ya usafiri imeonekana kuwa ngumu jijini Dar es Salaam kufuatia serikali kutoa agizo la kuzuia mabasi kutojaza watu ili kuzuia kuenea na kupambana na maambukizi ya korona, kwani inaelezwa kuwa moja ya njia rahisi zaidi ya virusi hivi kuenea ni msongamano wa watu. Kama isemavyo serikali, tuendelee kupiga kazi, lakini huku tukichukua tahadhari ya afya zetu pamoja kuitokomeza korona.
Subscribe Mwananchi Digital.